Jicho la kitaalamu ni kitu gani kinachoangaliwa kwamba filamu bora haikumtoa muigizaji bora, muigizaji bora katoka kwenye filamu nyingine?
Ndiyo. Sawa sawa, hilo itakuwa ni swala zuri sana. Kwanza kuna vitengo maalum vya kumwangalia muigizaji bora, tofauti na vitengo vinavyoangalia filamu bora, tofauti na masuala yanayotazamwa kwa kuangalia director bora. Kwenye filamu bora tunaangalia maudhui ya filamu nzima, waigizaji wote walivyoweza kuyainua yale maudhui mpaka wakayatoa pamoja. Tunaangalia mazingira ya filamu ilivyotengenezwa, picha ilivyotengenezwa, sauti ilivyotengenezwa, kila kitu kwa pamoja, vyote tunavitazama, alafu tunapima, je, hivi vinafikia kiwango cha kusema kwamba vimeshinda filamu nyingine? Si lazima kwamba filamu iliyoshinda kwenye mambo ya kamera yakashinda kabisa kwenye filamu hiyo bora. Hapana. Utakuta kwa mfano filamu inaweza kuwa imechaguliwa, imepewa nominations katika kategori 20, no, kategori 7 kwa mfano, lakini ikashinda kategori moja. Sasa haina maana kwamba kushinda kule kunamfanya yeye ajisikie kwamba ni mdogo kwa sababu ya kushinda zile 7 zote. Ni kwa sababu kule ameshindanishwa na wengine ambao ni bora katika hivyo vitengo. Tukirudi kwenye mwongozaji bora, mwongozaji bora anapimwa kwa vipimo tofauti kabisa na vya muigizaji bora. Mwongozaji bora anatakiwa aielewe script na aifanyie tathmini, tunasema afanye interpretation vizuri ya kuweza kuilipeleka la swala linalozungumziwa kwa uwezo ule unawezekana. Lakini zaidi ya hivyo ni lazima yeye aelewe kamera itamsaidia gani, itamsaidia vipi kulieleza lile swala, sauti itamsaidia vipi kulieleza lile swala. Na wako wengi ambao waigizaji hawajui namna ya kumaintain consistency ya uigizaji wao kutoka sini ya kwanza mpaka sini ya mwisho, kuanzia mwanzo wa filamu mpaka mwanzo wa mwisho. Nimeangalia filamu nyingi sana katika mwaka huu ambazo waigizaji nguli wanaanza wamejiinua katika kuigiza karakta mzuri sana, baadaye anashindwa kumsimamia yule karakta.
Wasifu fulani.
Ina maana hakumuelewa vizuri. Yeye anatakiwa asimame katika karakta, amuone anavyokuwa yule karakta. Maanake karakta habaki vile vile tangu mwanzo, anakuwa. Angalie filamu Rashid. Rashid anapoanza, anaanza baba ambaye ni mkali, mbovu, mpumbavu, mjinga, mimi naweza kumuita majina yote huyo. Lakini Rashid anabadilika. Unapokuja kumuona mwisho wa filamu, anakaribia kulia, anavyomuona mkewe anavyoumwa, anabadilika, anaingia katika hisia za mtoto ambaye anafahamu nini maana ya kuwa mtu, nini maana ya kuwa mume, nini maana ya kuwa baba, nini maana ya kuwa mtu anayetegemewa na taifa zima. Huyu ni mtoto ambaye anafahamu namna gani ya kuigiza, namna ya kureact kwenye reaction ambayo anapewa. Anapomwangalia mkewe analalamika, anaumia, anakaribia kufa, yeye akapata maumivu kutokana na actor Flora. Hapo tunapompima Rashid kwamba kwa kweli ni mwigizaji bora. Sasa mimi nitashindwa sana kukubaliana na mtu ambaye namuona mwigizaji nguli ambaye haelewi namna gani ya kumaintain consistency katika scene zote, nimpe tuzo hiyo hisia toka siku ya kwanza mpaka mwisho ya filamu ambayo imekaa inaeleza hadithi ya mwaka mzima. Ni huyo mtoto kwa kweli nitashindwa, na nadhani kwa kuwaeleza Watanzania haya maelekezo fupi kufanya maamuzi, labda watu wataelewa kazi gani ambayo fanya na vitu gani ambavyo jaji inabidi aviangalie ili aweze kutoa hukumu ambayo itakubalika na watu wote. Lakini mara kwa mara sio watu wote, watu wengi wanaweza kukubali hiyo hukumu.